Muungano wa wanajeshi wastaafu katika kaunti ya Siaya umejitokeza wazi kujitoa ili kujumuishwa katika masuala ya uongozi na shughuli za serikali ya Gavana Orengo kwa nia ya kuendeleza uwiano na maendeleo. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Karapul mjini Siaya baada ya shughuli ya upanzi wa miche ya miti, wameeleza kuwa ijapokuwa walistaafu jeshini haimaanishi kuwa pia walichoka. Wanajeshi wao hao wastaafu wa Alego Usonga wamepanda zaidi ya miche 300 katika jitihada zao za kuendeleza tamaduni iliyowakuza jeshi na vile vile kuhifadhi mazingira.
Tuko na county government of Siaya and we are senior citizen of this country, this county. Kitu ningeomba wajue tuko hapa mashinani, tumeretire na tujakuwa tired, tumeretire na tujakuwa tired, tuko hapa mashinani. The same iende kwa county mzima. Si, Alego Usonga wako na yao, Bondo Rarieda wako na yao, Gem wako na yao, Ugenya Ugunja wako na yao. Tuko na bado tuko active. Hiyo ndio jambo naweza kuhimiza.
Jambo tumefanya leo ni kupanda mti katika Karapul Primary School kuimprove the environment. Tukiwa jeshini tulikuwa na program inaitwa Soldier Environmental Program ambao tulipanda miti mingi sana, na baada ya kustaafu kila mmoja wetu hapa nina haki amepanda mti kwake. Hii mti tumepanda leo ni mmoja wetu ako na nursery na tumechukua kwake na kuja kupanda miti hapa. Nahimiza watu wote tupande mti.
I can't take it lightly, the donation given to Karapul Primary School. In fact, currently we are seeing the situation of the compound, and whatever you have done, contributing over 250 seedlings to the school to plant to improve the ecosystem is a plus for the school. On behalf of the BOM, on behalf of the PTA, on behalf of the teachers and the pupils and parents at large, you thought of out of all schools that you should come to Karapul, and we cannot take this lightly. I want to thank you very much.